Dear Kenyans, these are the reasons why William Ruto must go now.
12.
Na wasalimu wa Kenya popote mlipo, hamjambo. Welcome to MIKEANN'S Reaction K254. And if it is your first time to watch me, remember to subscribe and to click that bell so that you can have with notification when we do reaction in another video. And those people who did so, I want to thank you. May God bless you so much. And my viewers that they return to watch my videos, may God bless you so much wherever you are. Thank you and thank you. May God bless you so much. Today's video, for real, huwa na react each and every time kwamba nawaeleza kwamba mambo si mazuri kwa Honorable William Ruto na mambo si mazuri. So leo nimewatafutia vitu 10 hasa vinavyoongelewa na kusababisha mambo kwa Ruto yasiwe mazuri. Vitu 12. Angalia hizi vitu 12 na make sure umetazama video hadi mwisho ili upate uhondo kwa mambo yanayofanyika nchini Kenya. Shukran, unapenda kutazama, kumbuka kusubscribe na kulike. Asante.
12 reasons why William Ruto must go now. 1. Destruction of education sector. 2. Destruction of health sector. 3. Destruction of the economy. 4. Gross violation of the law. 5. Abuse of office. 6. Failure to combat corruption. 7. Gross human rights violations. 8. State capture. 9. Misuse of public funds. 10. Breach of public trust. 11. Extrajudicial killings. 12. Undermining devolution. Kenya Constitution is very clear. If the president becomes grossly incompetent, the people shall, mandatory, remove him from office. Dear fellow Kenyans, please join one of the groups across the country that are organizing for nationwide peaceful protests to remove William Ruto from power. The date of the start of countrywide maandamano will be announced once all coordinating groups across the country confirm they have the numbers and are ready for action. The maandamano will go on indefinitely until Ruto regime is toppled. Kenya will be liberated. Viva!
Maisha mbaya kwa sababu ya uongozi mbaya. Unaona saa hizi hii ni chama ya UDA Eldoret, na wamechoma kwa sababu uongozi mbaya, hawajapanga nini vijana, unaona. So hii ni ikuwe funzo kwa hao jamaa ambao wanakuja kufanya mkutano hapa bila kujumuisha nini vijana. Mnakuja Eldoret mnapanga mkutano bila kupanga na vijana. Angalia, wamechoma ma t-shirt za hizi za UDA. Hii ni ya chama wamechoma. So hii inamaanisha kwamba next time mkipanga uongozi, mkifanya uongozi
Wachana na huyo. Report nini?
Mupange vijana, msipopanga vijana next time mtachomwa sasa kama hii ma-t-shirt. So next time chama mpate funzo na mpange vijana ndio mkuje ground.
Kuja na pesa kwa wingi.
Msikuje kwa ground kupanga Mnakuja kupanga watu hapa na mmekula pesa, mnataka vijana wawapigie makofi.
Bila pesa.
Hii ni chama. Jana ODM imekuwa hapa.
Mwambie ODM Na pesa ilikuwa.
Ikafanya kazi. Vijana walipewa 1,000 na wakapanga matishati na kofia.
Ilikuwa elfu moja mia mbili.
Nyinyi mnakuja hata hakuna maji ya kukunywa. Mimi kama waziri kijana wa rais nimesema uongozi lazima hii sherehe ifanywe tena upya.
Okay, welcome. Hope you have seen what I'm talking about na umetazama ni nini hasa vitu 12 ambavyo vinatia William Samoei Ruto tumbo joto na vinamnyima usingizi. Cha kwanza ni destruction of education. Tukiongelea destruction of education tunaona ya kwamba kwa hakika kwa saizi juzi alisema ya kwamba there is no need of paying school fees, you wear home cloth and go to school. Shule ya nani hasa utaenda ama ni shule gani utaenda tu kwamba umevaa nguo, umeamka asubuhi umevaa tu nguo na umeenda? That is not is it happen? It can't happen, by the way. Talking the truth, it can't happen. Why? Because hiyo shule you need to teachers needs to have salary, teachers needs to things zinahitaji pesa like foods nini. Utakaa pale utakula nini and yet hujakuja hata na senti moja ya kuweza kupata lishe mahali pale. So cha pili ni destruction of health. Unaona kwamba Kila wakati anasema kwamba SHA inafanya, SHA inafanya, SHA inafanya, but in real sense ukiangalia utaona ya kwamba there is something behind it, there is something ambayo inafanyika. Na cha pili ni vitu vingi sana ambavyo anavifanya, yani ameenda against the law of Kenya. That's why unasikia kwamba each and every time watu wanasema ya kwamba Ruto must go, and those are the 12 things ambazo zina watu na kikundi cha vijana kinasema ya kwamba Ruto must go. As we are talking, unaona kwamba kule Uasin Gishu ambayo ni hometown kwa William Samoei Ruto, vijana walijitokeza wakawa hawajaelezwa kile ambacho wanafaa wakifanye. Unaona kwamba walichoma t-shirts za UDA, by the way, walichoma t-shirts za UDA. So inakuonyesha nini? Inakuonyesha ya kwamba this guy ama William Samoei Ruto ako kwa njia panda, ameshindwa kabisa, amwamini nani? So that's why unaona kwamba each and every time anatembea kwa kila county ku make sure that ame win trust ya vijana, but as we are talking now, vijana wa saizi si vijana wa pale awali ambayo tuliwajua. For real, mi hiyo nataka niwaambie ukweli. Na wale vijana ambao walikuwa wanafanya yale mambo ya wakati ule si vijana wa saizi, na ndiposa unaona ya kwamba vitu ambavyo vinaweza kufanyika sasa si vile ambavyo vilikuwa vinafanyika hapo awali, na ndiposa unasikia Rigathi Gachagua ambaye alikuwa naibu president wa William Samoei Ruto naye asema kwamba pia naye anaenda kufichua siri. So guys, huu mwaka ni mwaka, naweza sema mwaka wa campaign, na mambo mazito na makubwa yanaenda kujitokeza. For real, niamini, mambo magumu na mazito yanaenda kujitokeza, na Kenya inaenda kubaki like sasa hakuna secret. Hakuna secret. Kuna news ambayo nimefuatilia, najaribu kuifuatilia na nikipata nitajaribu kuwaletea ya kuonyesha kwamba Cleophas and Malala anauliza who killed Amolo. Sijui kama umeipata pata hiyo picha, so naenda kuwaelezea hivi karibuni, naenda kuwachambulia hiyo news vizuri, but mimi chenye naweza sema tu ni kwamba as for now, as we are talking now, Kenya is not good. Like yani kila mtu anasema tu Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. That is the only song watu wanajua for now, and yet zimebaki miezi 18 tu na tunaingia kwa uchaguzi mkuu ambao uchaguzi huo kila mtu anatazamia kwamba atapata upande wake. Je, ni nini hasa kitaweza kufanyika ili Kenya ipate uchaguzi ulio bora? Tuliona ya kwamba Uganda walisimamiwa na Venezuela ikaleta utafaruku. Kenya, Tanzania ikasimamiwa na Venezuela ikaleta mtafaruku, na hiyo Venezuela ndiyo Ruto anaipanga kufanya nayo uchaguzi mwaka 2027. Je, ni nini hasa kitaweza kufanyika? Itakuwa free and fair election ama kutakuwa na rigging about that? Na sasa nataka niwaambie kwamba those 12 things ambazo nimeweka hapa ambazo mmeziona zinasababisha ya kwamba kikundi cha Gen Z movement waseme ya kwamba hawatakubali kura hata moja iweze kuibiwa na hawatakubali kudanganywa ama kushawishika na mambo isiyofaa. So mimi naweza waambia tu ya kwamba Venezuela hata kama watakuja kusimamia uchaguzi mkuu, they have a hard, hard, hard time because wacha niwaambie, Kenya iko juu between Uganda na Tanzania. In those two countries Kenya iko juu. Umeona? Na ndiposa unaona kwamba Waganda na Tanzania wanasema kwamba Kenya is the mother of those countries zenye nimetaja. Na sasa kama Kenya is the mother, na uliona Tanzania maandamano yaliyokuwa, as we are talking now, Uganda ijakuwa, yani usalama bado hujapatikana in Uganda. Each and every time people died, each and every time there is a war in that country. So if those two countries, they can have something like that, what about we mothers, or what about Kenya? Kenya, the mother of those two countries. Something bad will happen, by the way, because I'm not saying that war, war, avita, no, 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 sisemi hivyo, but nasema tu kwamba maandamano ambayo yatafanyika kama kura itaenda vibaya, yatakuwa maandamano mabaya zaidi. Na hata tunavyoongea kwa sasa, unaona nikirudia tu, Eldoret is the hometown of William Samoei Ruto, but jana na leo hata as we are talking, Eldoret town CBD kumewaka. Kwa nini? Ni bodaboda One of bodaboda aliweza kuuawa na municipality people, na sasa watu wa municipality wakawa wameguza pabaya. Jana maandamano yalikuwa Eldoret mabaya, na hata leo maandamano bado yapo, na wanasema kwamba Monday yatakuwa mabaya, kwa maana hata watu wa matatu watajiunga ndani. So unaona vitu kama hivyo, and yet hapa ni hometown ya William Samoei Ruto. Ni nani ataweza kuokoa William Samoei Ruto? Because William Samoei Ruto anaenda kubaki peke yake, watu wanaenda kumwacha. That one I want to tell you for free. Saizi yes, ako na watu, atasema ya kwamba ako na watu wanamuunga mkono au wanataka tu kukula, but wacha bunge ifungwe, bunge ivunjwe. Bunge ya Kenya itakapovunjwa tu, kwa hakika hapo ndio mtakuja kuniambia, "Mike Ans, kweli ulikuwa ushaona mbali," kwa maana watu watamuacha, wabunge watamuacha, watu yani atabaki peke yake hivi. Na hizo vitu 12 ambazo nimezisoma hapo, ambazo umezisikiza, je, ni vitu ambazo zinaweza kusababisha Ruto akose uchaguzi mwaka 2027? Je, ni vitu ambavyo vina uzito kwa Ruto kwa kukosa uchaguzi? So sitawachosha na mengi, but remember to this is our home, this is Kenya, this is our land, this is our home. We don't have anywhere to go, but I can tell you peace, love and harmony is the only thing we can have in this country. Thank you. May God bless you so much. Remember to subscribe, to like and to share. If you are a new visitor, welcome. May God bless you so much. Stay with me so that you can get more news towards our country. Thank you. May God bless you as we meet again in another video.
Say this. Today, Kenya has spoken. The people of Kisii have spoken. The people from all the 47 counties have spoken. And the language is very clear. Kenyans are tired with overtaxation. Kenyans are tired with the SHA that is not working. Kenyans are tired with all the lies that have been perpetrated by the Honorable William Samoei Ruto. Na watu wote wamesema Kasongo one, Kasongo one, Kasongo one. Na mtu sasa ni Daktari Fred Okengo Matiang'i.